السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر، يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumuomba kama alivyotuwezesha kukamilisha atutakabalia amali zetu na aturuzuku matunda na thamara ya mwezi kama huu, nayo ni thamara ya taqwa. Tuwe tutakuwa ni wenye istiqama baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tudumu katika amali njema, tudumu katika ibada, kwa sababu Rabbu Ramadhana huwa Rabbu ghairi Ramadhan, Mola wa Ramadhani ndo yule yule, habadiliki. Nje ya Ramadhani, Shawali, Dhulqaada, Dhulhijja na miezi mingine yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule yule, habadiliki. Na kama tunavyoambiwa daima kuwa anaishi katika hii dunia kiramadhani, basi akhira yake itakuwa ni Eid. Kama vile baada ya ibada Ramadhani inayofuatia ni Eid, ni furaha, ni kutakabaliwa, basi na vile vile ukiishi katika huu ulimwengu kiramadhani, akhira yako itakuwa ni Eid, utakwenda kuingizwa katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salihu ridwanullahi alaihim, wema waliotangulia walikuwa wakiishi katika huu ulimwengu kiramadhani, wakijiandaa kuupokea kwa miezi misita, na vile vile wakiuaga mwezi wa Ramadhani kwa muda wa miezi misita, ama kama utasema ni mitano na nusu kuupokea na mitano na nusu kuuaga, yani mwaka mzima wao rahmatullahi alaihim walikuwa wanaishi katika hali ya Ramadhani. Vile vile walivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani, ibada zao ni zile zile wanaendelea nazo baada ya Ramadhani.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia fa idha faraghta fansab, ukimaliza nyoka, inuka uendelee. Hakuna kumaliza na kupumzika. Useme Ramadhani imeisha basi tutapumzika sasa, tutaacha kando msahafu, hatutosoma, tutapunguza punguza ibada. Hakuna hiyo. Mu'min atakikana daima awe ni mwenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asipunguze spidi. Fafirru ila Allah, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimbilieni kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fa idha faraghta, ukimaliza, fansab, nyoka, uendelee kufanya ibada zako, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, muabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikujilie yakini, yani mpaka ujiliwe na mauti, mpaka ile siku utakata roho, mpaka ile siku pumzi zako zitakatika, basi ndio iwe ni mwisho wa wewe kufanya ibada. Lakini maadamu upo hai, maadamu unavuta pumzi, maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya haya, basi endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na moja katika masahaba akamwambia, ausini ya Rasulullah, nipe wasia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ujipambe na istiqama. Uwe na istiqama katika ibada ile ama katika imani yako ile. Usiwe ni mtu ambaye kwamba utakuwa na mapengo mapengo ama unakwenda kwa mudi, leo nitafanya ibada, kesho sijisikii nitawacha. Mu'min hawi hivyo. Qul amantu billah thumma istaqim, kisha uwe na istiqama. Na hakuna karama iliyokuwa kubwa kama karama ya istiqama. Wanatuambia maulama, al-istiqama a'zamu karama. Istiqama, mtu kunyoka katika kufanya ibada zake na asiwache, wanasema ndo a'zamu karama, ndo karama iliyokuwa kubwa, hakuna zaidi yake. Ikiwa wewe unajua karama, kwa mfano ni uende masafa ya mbali kwa hatua ndogo, ama karama ni uongezee kitu kichache kiwe kingi, basi karama iliyokuwa kubwa kushinda zote hizo ni al-istiqama. Kuwa na istiqama katika ibada, kuwa na istiqama katika iman, ukawa wewe daima utamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kurudi nyuma. Na ndio naona al-Imam al-Junaid rahmatullahi alayhi alikuwa akisema, ukimwona mtu anatembea juu ya bahari, si kawaida mwanadamu kutembea juu ya bahari, lakini nasema ukimwona mtu anatembea juu ya bahari, ukamwona mtu huyo huyo ama mwingine anaruka juu ya anga kama vile ndege anavyoruka, lakini ukija ukimwangalia hali yake, yuko mbali kabisa na kitabu na sunna, hafuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Asema basi mtu kama huyo ni mchawi, sio mtu ambaye kwamba pengine utadhani ni walii, ana makarama amepewa na Mwenyezi Mungu bana, si mtu wa kawaida huyu, anatembea juu ya bahari, ambaye utashtuka vipi kutembea juu ya bahari ama kutembea juu ya maji? Kwani chura hatembei juu ya maji? Sasa wewe na chura nani bora? Kwani ndege, kurabu, sijui kisigi, nao ndege wengine hawaruki katika anga, ina maana wao ni bora kuliko sisi wanadamu? La. Kwa hivyo kule kuruka kwenye anga ama kutembea juu ya bahari usikushtue, muangalie kwanza mtu ana istiqama, anafuata kitabu na sunna, ndo utajua hiyo ndio a'dhamu karama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe istiqama katika maisha yetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ahibati fillah, kabla ya Ramadhani tulizungumzia ibada ya sala na tukazungumzia vile vile ibada ya saum, na Jumaa ya mwisho katika Ramadhani tukazungumzia ibada ya zaka. Tunapendelea katika Jumaa yetu ya leo tumalizie msingi wa tano katika misingi ya Kiislamu, kwa namna vile vile alivyopangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ukisoma katika Surat al-Baqara, baada ya kuanza mwanzo alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, hiyo ni shahada kwanza. Wayuqimuna as-sala, ibada ya swala akaitaja Mwenyezi Mungu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kataja vile vile ibada ya zaka. Misingi mitatu iko hapo. Ukisongea mbele kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaizungumzia ibada ya saum, akatuambia Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akaizungumza ibada ya saum. Ukisongea mbele katika sura hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akatimiza msingi wa mwisho, akatuambia wa atimmul hajja wal umrata lillah, timizeni. Nini maana ya kutimiza? Yani tayari misingi minne huku tushawapa nyuma, ulobakia ni huu mmoja wa haji. Kwa hivyo timizeni misingi mitano ya haji kwa kufanya ibada ya misingi mitano ya dini kwa kufanya ibada ya haji. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Kwa hivyo ibada ya haji moja katika misingi mitano ya Kiislamu ambayo kwamba dini ya Kiislamu imejengewa juu yake, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khams, dini ya Kiislamu imejengwa juu ya misingi mitano: shahadati an la ilaha illa Allah, msingi wa kwanza shahada; wa iqami swala, msingi wa pili ni swala; wa itai zaka, na kutoa zaka, msingi wa tatu; wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhani, msingi wa nne; wa haji albayt liman istataa ilayhi sabila, na kwenda kufanya haji katika jumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampa uwezo. Kwa hivyo msingi wa tano katika misingi ya dini ni nini? Ni ibada ya haji. Na ukishaambiwa kwa Uislamu umejengwa kwa misingi hii minne, ina maana ukikosa moja katika misingi hii jengo lako lina upungufu. Ukikosa moja, ukawa na istitaa, ukawa na uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji, lakini usiende, basi tayari jengo lile limekuwa na upungufu moja kwa moja, kama inavyoashiria hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ni juu ya watu haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kufanya nini? Kwenda kuhiji nyumba yake. Yani ni wajibu, ni faradhi. Naam, faradhi yenyewe ni mara moja katika umri, zingine za baada ya hapo, ya pili, ya tatu inakuwa ni sunna, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, alhajju marra fama zada fahuwa tatawwu. Haji ya faradhi ile ya wajibu ni mara moja, ile ya kwanza, zitakazozidi ni za sunna. Kwa hivyo ile ya faradhi ya kwanza ndio wajibu, lakini hata hiyo kuna watu hawana habari nayo, na ni moja katika ibada ambazo kwamba zimepuuzwa, ni moja katika ibada ambazo kwamba bado hazijapewa umuhimu unaostahiki, imechukuliwa ni jambo la kawaida tu, na kwa kuwa kumewekwa istitaa mbele yake, kuwa wewe ukiwa na uwezo ndo uende, basi watu wengi wanajifunga hapo, wanakwambia mimi bado sina istitaa, mimi bado sijapata uwezo. Ukimwangalia anayezungumza lugha hiyo, pengine ana nyumba mbili tatu, ana mashamba mawili matatu, pengine amiliki ngamia 50 70, pengine ana mbuzi 300, ana mamali yote hayo. Anakwambia mimi bado sijapata istitaa, sijapata uwezo wa kwenda haji. Uwezo upi ambao kwamba wautaka baada ya neema zote hizo alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia nasiha na wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnadi yake, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, taajjalu ila alhaji, fanyeni haraka kwenda haji. Angalia wasia Mtume. Mtume akusema huju kahijini, pamoja na ingekuwa amesema kahijini ilikuwa ni usawa mimi na wewe tufanye haraka kutimiza amri yake, lakini hakutosheka na hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia taajjalu, Fanyeni haraka kwenda haji. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridu lah, hajui nini kitakachomtokea. Leo Mwenyezi Mungu amekupa afya, leo Mwenyezi Mungu amekupa mali, leo Mwenyezi Mungu amekupa siha, leo Mwenyezi Mungu amekupa kila sampuli ya neema katika neema zake, alafu unajizuia, unafanya taswif, unasema nitakwenda baadaye, haina haraka, bado mapema, mimi bado kijana. Taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kwenda haji. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akaiweka wazi zaidi hadithi kama hii katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na vile vile al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihain. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia, man arada al-hajja, yeyote yule ambaye kwamba ataazimia na kunuia kwenda haji, man arada al-hajja falyataajjal, basi afanye haraka mtu kama huyo. Kwa nini ya Rasulullah? Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu qad yamradu almarid wa tadillu ad-dalla wa ta'ridu alhaja. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayenuia kwenda haji basi afanye haraka kwenda kuitekeleza ibada kama hiyo. Kwa sababu gani? Fa innahu qad yamradu almarid, huenda mtu akapatwa na ugonjwa, watadillu ad-dalla, na kikapotea cha kupotea, wata'ridu alhaja, na zikatokea haja. Nini maana kad yamradu almarid? Ni kwa leo Mwenyezi Mungu amekupa afya yako, amekupa siha yako, utafika wakati utakuwa mgonjwa, uwe kitandani, ushindwe kwenda haji. Leo Mwenyezi Mungu amekupa afya yako, nenda kahiji. Usisubiri mpaka ufike uzeeni watu wakubebe, uwape watu uzito. Usisubiri mpaka ubwagwe kitandani ushindwe hata kupelekwa, hata watu wakitaka kukubeba wakupeleke pia washindwe. Usisubiri ukafikia huko, patiliza siha yako kuanzia sasa uende. Kad yamradu almarid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watadhillu dhalla, na kinaweza kupotea chenye kupotea. Leo Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, una mali ambayo kwamba inaweza kukupeleka. Nini kinachokupa dhamana kuwa mali yale na uwezo ule utabaki kwako miaka na miaka? Leo tajiri, kesho utafukarika. Leo una afya, kesho utakuwa mgonjwa. Leo una uhai, kesho utafariki. Kwa hivyo kad yamradu almarid wa tadillu dhalla, na kinaweza kupotea chenye kupotea. Madamu unacho sasa, nenda patiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wataaridu alhaja, na vile vile kinaweza kutokeza haja. Saa hizi pengine unajitosheleza, utakuja wakati utakuwa na haja na ushindwe kwenda. Kwa hivyo maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha, ya ibadallah au ya ayuha nnas inna Allaha kataba alaykumul hajja au farada alaykumul hajja fahujju, atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, Mwenyezi Mungu amewaandikia haji, basi nendeni mkaitekeleza ibada ya haji. Sasa angalia namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisisitiza watu kwenda kufanya ibada ya haji, bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakutoshelezeka na kusisitiza, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha waid kali, alitoa indhari, alitoa onyo ambalo kwamba ni kali kwa kutumia maneno mazito Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwa yule ambaye atakuwa amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kisha asiende kutimiza ibada ya haji. Anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake, na vile vile al-Imam al-Bazzar katika musnad yake, na vile vile al-Imam al-Baihaqi katika as-Sunan al-Kubra, asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man malaka zad wa rahila tuballighuhu bayt Allah al-haram wa lam yahuj fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. La ilaha illa Allah. Angalia maneno yalivyokuwa mazito. Man malaka zada wa rahila, yeyote yule ambaye kwamba atamiliki zad, anacho kile cha kuweza kumpeleka, kama ni chakula, ni mavazi, mahitaji yake ya njiani, wa rahila, na ana kipando kinachoweza kumpeleka. Zamani watu wakipanda mafarasi na ngamia, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi. Waulize mababu za mababu zetu walikuwa wakienda vipi haji. Watu wakikata miezi 6, 8 kwenda na kurudi katika ibada ya haji. Leo sisi tunakwenda kwa masiku ya kuhisabika. Unapanda ndege masaa 4.5 5, wewe ushafika, wataka nini tena? Watu wakipanda maboti ama majahazi miezi wako njiani, wengine wakitembea katika sahara, katika madesert, wanachukua miezi wako njiani kwenda na kurudi. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi sisi kabisa. Asema man malaka zadan wa rahila, yeyote ambaye kwamba atamiliki zadi na kipando, yani kwa lugha ya sasa tunaweza kusema yeyote ambaye kwamba ataweza kulipia package ya haji, man malaka zadan wa rahila tuballighuhu baitallahi alharam, ambazo kwamba zinaweza kumfikisha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinaweza kumfikisha Makka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, walam yahuj, ameweza uwezo Mwenyezi Mungu amempa, lakini hakuhiji, hakutumia uwezo ule kwenda kufanya ibada ya haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fama alaihi an yamuta yahudiyan au nasraniya, mtu kama huyo hana neno ikiwa atakufa ni Yahudi ama ni Nasara. Anaweza akafa nje ya dini ya Mwenyezi Mungu, nje ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia hatari. Na ndio naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, alipozungumzia kwenda kuhiji, kisha akaendelea kusema nini Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia waman kafara. Angalia lugha ilivyokuwa nzito, waman kafara, anatoka kuzungumzia haji kwa mwenye uwezo, waman kafara, na atakayekufuru, yani atakayepewa uwezo na sende haji akakufuru neema kama hiyo, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yani inaweza kukupelekea mtu ukaingia katika kufru wal iyadhu billah, unapokuwa na uwezo alafu usiende kufanya ibada ya haji. Angalia namna ilivyokuwa ni hatari. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesisitiza watu wafanye haraka kwenda kufanya ibada ya haji. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametahadharisha na akatoa onyo kwa wale ambao kwamba wanajivutavuta na hawaendi kufanya ibada ya haji na umepewa uwezo. Nini cha kuzuia ndugu yangu Muislamu? Leo mtu anaweza kukwambia hali si nzuri, lakini njoo muone maisha yanayoishi. Hana uwezo wa kutoka hapa kwenda Maka kufanya ibada ya haji, lakini atakwenda Dubai, mara utasikia yuko Paris, mara sijui yuko wapi, anazunguka miji tofauti tofauti, anatembelea mahoteli makubwa makubwa, anakwenda sehemu za muntazahat, sehemu za starehe mbalimbali. Pesa za mambo hayo anazo, lakini za kwenda haji hana. Una udhuru gani utakwenda kumkabili nao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Utakapokwenda ukasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukapewa listi ya yote uliokuwa ukiyafanya. Wewe ushakwenda safari miji 10, 1, 2, 3, gharama ulizotumia ni hizi hapa, lakini hakuna hata siku moja umeizungumzia nafsi yako ukaiambia twende Maka tukafanya ibada ya haji. Utakuwa na uso gani wa kwenda kumkabili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kama vile unao uwezo wa kwenda kwengine huko kutembea, basi kwanza tanguliza kule ulipoitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itikia wito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala, kama alivyomwamrisha Sayyiduna Ibrahim alayhi salam awaite watu kwenda kufanya haji. Uitikie wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mwingine anaweza kuchezewa na sheitani akatiwa afkar, pengine akaambiwa bado wewe kijana, ngojea uwe mkubwa, ngojea uwe mzee, usiende mapema. Nani alosema kijana haendi kufanya haji? Bali kijana anahitajia zaidi kwenda kufanya ibada ya haji, aende akasafishwe, atolewe tolewe ule uchafu wa kijana. Mwingine anasema bado sijaoa. Shekhe, ndo nenda kafanye haji urudi uingie katika maisha ya ndoa ukiwa msafi. Wataka kuingia katika maisha ya ndoa ukiwa ni mchafu? Ndipo pale matalaka yakakithiri, ndipo pale maisha ya ndoa yakawa hayadumu. Nenda kafanya ibada ya haji, alafu uje uingie katika maisha ya ndoa uone tofauti itakayokuwa, uone namna gani utafaulu katika ndoa kama ile. Mwingine lilasafi shadid anaweza kukwambia nitakwenda lakini nikishatubia, nitakwenda nikishatubia.
Na hiyo haji imewekwa kwa kazi gani? Hiyo haji imewekwa uende ukatubie. Wacha kusubiri kutubia hapa, katubie huko Sheikh. Hiyo haji imewekwa uende ukatubie. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh, yule ambaye kwamba atakwenda kufanya ibada ya hija, walam yarfuth, hajatoa maneno machafu, wala hajafanya vitendo vichafu, wala yafsuk, wala hajafanya ufusaka, basi rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummu, huyu atarudi yale madhambi yake atakuwa ni kama siku ambayo kwamba amezaliwa na mamake. Ile siku ukizaliwa na mamako una dhambi? Huna chochote ulichokuwa nacho katika madhambi. Basi ndio faida katika fawaid za haji, unarudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufutia madhambi yako yote, uko zero kabisa. Nani ambaye kwamba hataki maghfira? Leo utajipinda mwezi mzima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu utamwona anafunga. Kwa nini wafunga? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga Ramadhani atasamehewa madhambi yake. Kwamba nafunga nataka kusamehewa. Na huku utamwona usiku qiyamul laili anaswali. Kwa nini unaswali? Asema Mtume amesema, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani basi pia atasamehewa madhambi yake. Nafunga mchana nasimama usiku nipate maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi maghfira hayo unayoyatafuta katika Ramadhani, maghfira hayo hayo na zaidi yapo katika nini? Katika ibada ya haji. Rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummuh. Taibu, uko hapa nini cha kushughulisha? Riziki. Kuna mtu akwambia bana, nafasi hakuna, unajua bana, makazi yanakuwa mingi siku hizi, biashara zangu zanipeleka mbio. Biashara zako za kuzuia na ibada. Taibu, hizo siku chache ambazo kwamba utatoka kwenda kutekeleza ibada ya haji ndio zitaharibu biashara yako, ndio mambo yako huku yatavurugika. Nani amekudanganya? Katika fawaid kubwa na katika siri kubwa za ibada ya haji ni kuwa inafungua milango ya riziki na inaondoa ufukara. Rudi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake na vile vile al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tabi'u baina al-hajji wal umra, fatilizeni kati ya haji na umra, fa innahuma yanfiyani adh-dhanba wal-faqra, hakika hizo vitu viwili haji na umra zinaondoa madhambi, zinamsafisha mtu kutokamana na madhambi na vile vile zinaondoa ufukara. Nenda kahiji uone kama ufukara utakupata. Fa innahuma yanfiyani adh-dhanba wal-faqra, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba la yantiqu anil hawa. Kwa hivyo usione kuwa wewe ukitoka ukaenda haji zile siku utakazokwenda biashara zako zitasimama, mambo yako pengine hatakwenda vizuri. La, nenda, Mwenyezi Mungu atakuwa ni wakili wako katika kazi zako huku, na atakufungulia milango zaidi ukirudi, atakupanulia riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tusichezewa na sheitani na mawazo kama hayo. Mimi bado mdogo, mimi sijui mpaka nioe, sijui mimi mpaka nitubie, mimi kazi zangu huku zitaharibika. Nenda itikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uende ukafanya ibada ya haji, uone mambo yako vile atakavyotatuka. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, nadhiri ni nzito ama onyo ni zito ambalo kwamba amelitoa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwa yule ambaye kwamba atapuuza, kwa yule ambaye kwamba atadharau. Mwenyezi Mungu ampe uwezo na siende kufanya ibada ya haji, anaweza kufa Yahudi ama Nasara, waliyadhu billah. Na kama tulivyosema, mambo yamekuwa mepesi siku hizi, tumerahisishiwa mambo kabisa. Una kila njia za kuweza kwenda kufanya ibada ya haji. Umefunguliwa mpaka kwenye mabenki, mngoja ziheri, wamefungua akaunti za haji. Ukienda katika Gulf Bank huku kwetu, kama ni Tanzania Amana Bank, wote wana akaunti hasa za haji. Naenda Kaweke pesa yako tena, wala hutochajiwa zile service za kila mwezi. Yani umerahisishiwa kwa kila namna. Changa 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 mpaka ikifika uende ukahiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo maimamu walifika daraja, Al-Imam An-Nawawi alitunga kitabu chake Al-Adhkar, katika vitabu muhimu sana ambavyo kwamba yafaa kila nyumba ya Muislamu kiwemo ndani kitabu kama hicho. Maulama wakawa wanasema baada ya kile kitabu kutungwa, bi'iddar washtari al-adhkar. Ikiwa huna kitabu cha adhkar cha Imam Nawawi na huna uwezo na una nyumba, iuze nyumba yako ili upate kununua kitabu al-Adhkar cha Imam Nawawi. Nunua, uza nyumba ununue nini? Kitabu cha al-Adhkar. Na sisi vile vile twasema bi'il bait wa hujja al-bait. Una nyumba iuze, nenda kahiji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia zaidi. Lakini wamiliki wewe una nyumba moja, mbili, tatu, hutaki kwenda, unasema huna uwezo. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda ama anaweza kukupa mwisho uliokuwa mbaya, waliyadhu billah. Tumesema leo ni wazima, tusisubiri tuwe ni wagonjwa. Leo tuko hai, tusisubiri tufariki. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwezo, tusisubiri tufukarike tuwe hatuna uwezo. Kila mmoja ajitahidi, na tumesema njia zimekuwa nyepesi. Ikiwa hutaki kwenda kuweka katika benki, basi jijalie japo kijibenki chako kidogo nyumbani hivi, uwe utakihusisha hichi ni cha nini, ni cha haji, nitakuwa nikiweka weka hapa. Nenda kaangalie katika nchi nyingine namna watu walivyotilia umuhimu ibada kama hii. Nenda Indonesia kule na Malaysia uone mzazi kutoka mtoto akizaliwa anamfungulia akaunti ya haji. Mtoto anazaliwa mdogo mchanga bado anamfungulia akaunti kila siku ama kila mwezi anamtilia kitu kidogo kidogo. Akishakuwa akishabalighi anamchukua kwanza, anakwenda kufanya ibada ya haji, kisha anamwambia sasa, angalia maisha yako, mimi nimetimiza wajibu wangu. Nani katika sisi wafanya mahesabu hayo, ambaye anampangia mtoto wake kwenda kufanya ibada ya haji? Watu wanapewa fursa malaki kwa malaki na zinajaa, na wengine wanakosa nafasi. Indonesia wanapewa fursa ya 200,000 na kubaki hata nafasi moja, na tena zimepunguzwa kwa sababu kuna mjengo unaendelea katika Al-Haram, ikapunguzwa idadi isiwe ni kubwa, lakini watu idadi wanayoipewa hata kama ni kwa malaki wanaijaza malaki kwa malaki. Leo nenda kaangalie Pakistani 150,000 yajaa, kaangalie Bangladeshi 120,000 yajaa, Masri 100,000 yajaa. Na baada ya kujaa kuna watu wanasubiri kura, pengine mtu miaka 5, 10 hapati nafasi ya kwenda. Mtu uwezo anao, anakwenda, anaambiwa wanaotaka kwenda ni wengi. Ikiwa nafasi sisi tumepewa na serikali ya Saudia ni 100,000, kuna 500,000, kuna milioni wanaotaka kwenda kuhiji. Kwa hivyo kitakachofanyika nini? Tunapiga kura, jina lako likitokeza utakwenda. Angalia watu wamefika daraja hiyo ya kupiga kura. Sisi 6,000 na twashindwa kuijaza. Nafasi tuliopewa sisi kama Wakenya ni elfu ngapi? 6,000, lakini njoo uone wanaokwenda. Si haba. Hii miaka ya mwisho watu wajitahidi tahidi wafike 4,900, lakini ukiangalia pia 4,900 pengine watu 500 kama hakufika basi wanakaribia, utapata ni wageni ambao kwamba si wa nchi yetu. Utapata pengine na wengine 500 ni watu washafanya warudia rudia, yani wanaokwenda ni nusu ya idadi ile tunaopewa. Badili tuijaze ili tupatilize kuomba kule tuongezewe. La, sisi na sio kuwa hatuko wengi, tuko wengi, na sio kuwa hatuna uwezo. Wallahi tuna uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia milango ya riziki, lakini ni ule uzito, ni zile shahawati, ni hali ambazo kwamba tunachezewa nazo na sheitani na kuzungushiwa vichwa kuwa bado mapema. Tusiziitikie nafsi zetu wala tusimuitikie sheitani, tuzipige konde nafsi zetu, tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sheitani anatukhofisha ufukara huku, tumwelekee yule Al-Ghani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheitani daima anatukhofisha ufukara, ashaitanu yaidukum al-faqra Shetani anawaahidi na anawahofisha ufukara kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, na hatoacha kulifanya hilo. Na ikiwa udhur mwaka huu umekuwa ni huo, utaendelea nao miaka yote wala hutokwenda. Piga konde nafsi yako, mkhalifu sheitani, itikia wito wa Al-Ghani Allah Subhanahu wa Ta'ala, uende ukatekeleza ibada ya haji. Uone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia mambo yako na atakusafisha kutokamana na madhambi na atakuondolea ufukara. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kwenda kutekeleza nguzo kama hii katika nguzo za Kiislamu, na akitupa uwezo atuwezeshe kuitekeleza kwa namna ambayo kwamba inastahiki na kwa namna ambayo kwamba anaitaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuyapate yale matunda ambayo kwamba ameyaweka katika nguzo kama hii. Na kubwa zaidi vile vile ni aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, walhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajj ambayo kwamba ni mabrur, iliyofanyika kwa namna vile alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina jaza nyingine isipokuwa ni janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.